Shikamoo mama. Kwema?
Bado mwenyewe umpendeza kama juzi.
Sasa pendeza kama juzi. Sasa bwana kafanya hizi. Si ndio mambo yenyewe bana. Mama yake na Echo. Tumekuja.
Naitwa Tina.
Tina.
Eh.
Ehe. Unajuaje Echo?
We, huyo Echo huyo. Ah, hiyo hit mbaya. Achana naye huyo, achana naye. Ah, nisalimie jamani.
Ajabu bana.
Ah, Ndecho. Ndecho.
Awe zomi.
Happy birthday dear Captain. Happy birthday to you. Fungua mdomo. Mwenzeru na mapepo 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 eti wapo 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 kuna watu na mijitu.
254 Echo mwenyewe namtambua.
Wamjua kabisa.
Mwenzenu na mapepo mapepo mapepo.
Captain Nyota TV number 1.
Nashukuru Mungu.
Salimia msanii wako, maana ukimuita kwa sana.
Amepata nani?
254 Echo mwenyewe namtambua.
Wamjua kabisa. Unamjuaje yani? Ni dancer, ni mchezaji?
Namtambua mwanamuziki bora.
Ulimjua lini?
Nilimjua toka kitambo, toka akiwa pale sehemu za kushuka hapo, kama alikuwa kwa kama si unavyojua alikuwa kunaonesha ma video pale chini.
Sawa bana, huyu jamaa ana albamu mpya kwanza. Nitajie albamu yake inaitwa nini?
Nilikuwa pale Mios, lakini sasa hivi wajua vichwa huwaga, si unajua vichwa kama mwanaume bana,
Wasema mgokaa ulipoisha basi.
ndio vikakoroga vichwa.
Haina noma bana. Nitajie ngoma yake moja unaijua tu.
Sijui hata nikwambie gani yani. Nyimbo zake nyingi.
Mashabiki wa kwenu hawajui Echo.
Mashabiki wetu.
Hujui ngoma yake?
Najua ngoma zake yani.
Unazisikia?
Nazisikiza.
Nyama pamoja sana basi.
Pamoja kabisa.
Zaidi.
Big up sana.
Haya bana. Sasa oe, sisi tunaenda na Echo leo, tutatembea mitaa karibu na kwao, sio bana, kidogo tuzungumze na mashabiki wake, vitu kama hivyo. Tuone ni jinsi gani ambavyo watu wa kwao pia wanamtambua na wanamkumbuka, vitu kama hivyo. Twende zetu Yano. Uko poa?
Uko poa?
Watu waje?
Naitwa Twari.
Unatokea wapi?
Natokea huku Mshomoroni.
Mambo mjua?
Na namjua Echo.
Waitwa nani? Echo nani? Wewe unataja Echo peke yake bana kama mwangu.
Namjua tu kwa Echo.
Unamjuaje yani?
Namjua kama msanii tu wa nyumbani.
Sawa bana. Na inakuwaje?
Shwari bro.
Uko fresh?
Shega sana.
Jina nani?
Jina najulikana kama Hassan.
Unamjua huyo?
Echo nampata na vile napagawe nasikiri nipagawe sijui.
Mapepo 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 mapepo.
Kabisa.
Hiyo sasa.
Mapepo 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 mwenzenu na mapepo mapepo mapepo.
Unajua albamu yake mpya hii?
Albamu yake mpya? Bado sijaisikiza yote fresh.
Hujui hata kwa jina?
Sipati fresh jina yake.
Sasa inaitwa Third Eye Album, uende ukaicheki pale, ni mpya kabisa. Iko na nyimbo kama 17.
Unajua nini cha nimefurahi ni kuwa ni shabiki mpaka anajua nyimbo yenyewe. Ushaona? Ndugu yangu.
Shwari. Kitu yenye nataka ongezee bana pale yani.
Mabadilisho kwenye muziki wake.
Mwanzo atupigie hata moja la maskani pia la huku huku.
Au sio?
Kajiweni kule anga zake.
Alafu aje ashutuku huko sio? Aje ashutuku huko sio bana?
La kule kule makule kule mwanzo. Sisi pia tuendani pia wanake pia pale pale. Yani tutashukuru sana pia aminia.
Hilo swala.
Okay.
Nitafanya hiyo ngoma, nitashughulikia ile swala na management pia, tutakuja kushoot.
Big up bana sana.
Shukran sana. Pamoja.
Oe, nakwambia huku weko leo yani lazima ulale huku bana. Au semaje bana?
Yaani leo lazima nikae mtaani. Leo lazima nilale, leo siondoke. Nipo kwa sababu yao, si unajua tena.
Yeah man. Sasa Echo bana, tukiendelea kupiga story ni kwamba tuko na albamu yetu mpya, na albamu hii bana iko na maswali mengi sana. Iko na maswali mengi sana, lakini before tuende kwa yale maswali mimi nataka kufahamu mapokezi yalikuwaje ile albamu, uzinduzi ulikuwa vipi? Je, matarajio yako yalikuwa kama ulivyotaka ama inakuwa vipi?
By the way, nashukuru Mungu kwanza. Mungu alitenda, Mungu anajibu. Alafu pia niwashukuru mashabiki zangu kwa sababu kuna vitu venye sawa, mimi nilikuwa na imani ya kuwa kuna watu wananipenda, kuna watu watatokea. But si unajua imani ya binadamu siku zote waga hayu ile full. Kuna vile atasema lakini atasema kinaweza, yani kitu chochote kinaweza happen. Lakini sasa Mungu naye ni nani? Kile kile chenye ambacho mimi nilitarajia, hicho ndo ambacho kilikuwa. Watu walijitokeza, mapokezi ya album pia yamekuwa mazuri. By the way, Boomplay, Spotify na pia YouTube, mapokezi yamekuwa mazuri. Na yani Hiyo siku wote ambao walijitokeza, mimi nasema shukran sana yani.
Sure.
Yani nawapa yani Mungu yani awalinde mashabiki sugu. Yani mimi niliona watu yani mpaka mimi mwenyewe nikajijua yani ule ukubwa wenye ambao nilikuwa najijua nao. Walinionyesha kwa mimi nina ukubwa zaidi ya huo kabisa yani.
Sure. Unaona sasa hapo ni Echo ambaye sasa hivi anazungumza na mashabiki wa kwake, anasimulia na watu wa kwao.
Fiti kabisa.
Wamjua huyu Echo sio?
Muulize yeye mwenyewe.
Ama wewe unamjua huyu?
Echo
Jamaa ameniambia mwajuana ndio maana nakuuliza hivyo tu confirm.
Yeah, Echo ni mtu ambaye namjua bro. Echo ni mtu ambaye nimefanya naye muziki ngoma kadhaa naye. Tukaja kakakaa hivi Echo akaniambia Slim utanisaluti lazima. Hivi sasa namkubali Echo. Namkubali.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa, kuna ngoma mbili alishawahi kunishirikisha.
Zama gani hizo?
Wakati huo naitwa Dogo Sami.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Ziko bado ngoma hizo?
Ngoma ziko sasa unaweza pata pia.
Wakati huo naitwa Dogo Sami. Mpaka ikawa ni tushoot. Nakumbuka huo wakati alitaka tushoot. Akawa amesema tuvae nguo zozote zile. Mimi nikakataa.
Ukakataa? Hiyo sehemu ulikuwa bado hujasainiwa, si ndio?
Nilikuwa sijasainiwa, lakini nilimwambia chenye ambacho nakumbuka nilimjibu, nilimwambia mimi ndoto yangu ni kuja yani nikishoot video ya kwanza, yani nishoot tu nikiwa niko sawa. Hivyo ndio
Sasa ndo mtashoot ama ndo hivyo ushapotezea?
Sijali tutashoot huyu. Alafu unajua tunahusiana.
Una namba yake huyu?
Yeah, Echo sina namba yake hivi sasa.
Kwa namba yangu.
Yeah.
Chukua namba mwanangu. Ana album sasa hivi unajua?
Hiyo album sijajua kiukweli.
Kiukweli mimi leo mnanidisappoint. Watu wako hawajui album yako.
Hao ndo maajabu, lakini usiwaze.
Unaona shida kwa wapi?
Hivi sasa nimetegea radio kaa nikasikiza ngoma yako moja kali sana ambayo imekuwa number 1 katika chat yani. Na nimefurahi sana. Yeah, na nimetamani sana kufanya tena kazi na Echo.
Sure.
Kweli kabisa.
Sawa bana. Inabidi tutie bidii bana, album ingie mpaka huku kwenu bana watu.
Unajua album yenyewe bado ina siku ni ya tatu leo. So bado ina muda wa kwenda.
Sawa, haina noma. Andika namba hapo alafu tuishie hivi.
Kuna kitu cha kumuuliza Echo.
Hebu muulize.
Labda upande hizi ngoma zenye tumefanya pamoja kuna uwezekano wa kufanya tena video na yeye ama ndo ni basi kwa kuwa ana msimamizi?
Kuhusu hilo swala afike tu studio, taongea, kuna management, kuna manager kule.
Na hivi sasa ninaweza kupata studio gani kwa sababu sielewi mahali huko hivi sasa. Kubwa ama
Hapo sasa ndo unakosea ukiniuliza hujui mahali kwenye niko hapo unakosea. Mimi niko Kubwa Studio.
Kwa kubwa?
Chukua namba yangu tutakutana.
Haina mambo.
Sawa bana. Huyo Echo anazungumza sasa na Real G wa kwao. Apeane namba tena hiyo ukweli hiyo. Confirm hizo namba 10. Echo tuishie huko.
Tunajuana, siwezi nikampa namba ambayo sio. Alafu isitoshe tunakaa mahusiano kiasi wewe. Unajua
Inakuwaje, semaje sasa?
Ambapo alikuwa anataka kuongea na huyu jamaa.
Huyu hapa. Msanii wako. Huyu mjui.
Huyu bado sijamuona huyu lakini
Wewe ni wa huku?
Mimi ni huku mtaani huku.
Huyu jamaa.
Lakini Hayo nampata.
Echo 254. Unajua ngoma yake yote?
Ngoma yake najua lakini siko haiko kwa memory kwa sasa hivi.
Unaona?
Najua Echo 254 lakini Echo mwenyewe hajawahi kumuona.
Sasa huyu hapa Echo sasa. Echo leo kwanza amepiga pamba hapa. Before tuendelee na albamu yetu, tuambie huku juu umepiga ngapi huku juu?
Unajua mimi waga sivai chini ya 20 siku hizi.
20K? Yani full outfit.
Mungu anasaidia 20 hata zaidi. Yeah, Mungu anasaidia.
Sure.
Yeah.
Usishaba huyu.
Nakumbuka wakati ule aliniambia mimi na ujumu na prezo nipe chumba, hata wewe ulikuwa hapo katika webu.
Mimi
wengine mmenisahau. Wewe ni
Amepiga mwingi huyu. Sasa kama hapo mimi unasema unanijua hapo uongo. Pia mimi nilikuwa.
Shaona.
Wezo.
Haujui.
Twende zetu Echo sasa. Sawa, ulikuwa unijibu kuhusiana na kwa nini album baadaye watu waliambiwa walipie kuingia ndani.
Cha kwanza tulitangaza ilikuwa ni saa 3 ndo watu wafike pale.
Yeah.
Shaona. Then management ya Club Mios yenyewe pia nayo ilikuwa ina plan zao, ikifika kitu saa 5 saa 6 hapo.
Sure.
Shaona. Ambao pia naweza sema makosa yako kwetu pia kwa sababu ya kuwa hatukuambia watu kuwa
Ngoja tumgenga piga live hapa. Tumsikize sasa.
Sasa
Ngoja tutaendelea. Oya Gates. Oi.
Muda kuna issue hapa, muda walikosea mahali.
Aha. Aha. Tukiingia pale home bana, itakuwa more of kutembelea mother. Najua hata ajui ni surprise vitu kama hivyo. Sasa inabidi kwamba utuambie mikakati sasa hivi ya kupush album itakuwa vipi, kwa sababu kumekuwa na changamoto ya kupush album mzee baba. Mmejipangaje pengine na uongozi kuhakikisha kwamba album pia inafikia watu wengi sana?
Kwa ufupi kila kitu ni kujipanga.
Aha.
So bado tunajipanga na tunaamini kuwa lazima itaenda kwa sababu tuna plan mambo ya media tour kwanza.
Tuingie hapa.
Yeah. Tuna plan media tour. Mbali na media tour pia tunahitajika kushoot video. Yeah.
Sawa bana. Nimeona malalamishi, naambiwa KO alikuja kwa uzinduzi lakini hakupanda stage pale. Kitu ambacho sijui kama ni kweli kwanza ama kwa vipi, kwa sababu mimi sikuwa pale. Naambiwa KO alikuja lakini hakupanda stejini pale.
Yeah, KO alikuwepo. KO alikuwepo. But kwenda na ratiba, naweza sema pia ratiba yenyewe haikuwa imeplaniwa kuwa wenye ambao wamewekwa katika zile picha wapande kwenye stage. Sijui kama umenielewa.
Wapande kwenye stage. Kwa nini sasa? Nani mwanao?
Yeah, ni mwanangu sawa, lakini sasa kwenda na ile time mpaka unaona mpaka ile kuna muda ndo watu wakaanza kulipishwa, ni kwa sababu mambo yalikuwa yanaenda haraka haraka. Ushaona, kwa sababu kwa sasa tumeona wenyewe washaanza kulipisha pale.
Bado tunasonga.
Tushafika ndo hapa.
Hey. Habari ya leo huko? Kwema? Shikamoo.
Jambo.
Salama kabisa.
Mara vipi?
Poa. Ah, tumefika baba. Mama ametoka? Huyu hapa babangu.
Baba. Shikamoo tena mara pili. Heshima yako mzee wangu. Tumefurahi kufika huko.
Mama ndio huyo.
Kwa baba, shikamoo. Kwema?
Bado mwenyewe mpendeza kama juzi.
Sasa pesa kama juzi. Sasa bwana kafanya nini sasa? Si ndio mambo yenyewe bana. Mama kina Echo, tumekuja kujua kama album imefika huko nyumbani ama iliishia pale Bamburi.
Elisha Bamburi.
Mimi sikuwa pale lakini niliona kila kitu, niliona uko pale, nikafurahi sana mimi kukuona pale, ndio kwa mara ya kwanza kabisa kukuona, lakini nafurahi kwa kuwa nimekuona tena live live.
Asante kwa kuniona.
Una ujumbe gani sasa umeona na album hivyo na tunatembeza vitu kama hivyo?
Nilisikia raha sana.
Kijana mara mwisho kuja huku ulikuwa kwa lini? Asitudanganye, maana waweza ukamuuliza akasema kuja jana huko.
Ana karibu ya wiki naona mbili imeisha.
Wiki 12?
Wiki mbili.
Oh, kwa hivyo natembea sana huku.
Captain nini mbaya? Captain nini mbaya?
Wasanii huku Mombasa hataki kwenda kwao.
Lakini mimi waga naja kwetu.
Unakuja. Hongera sana.
Shukran.
Mama alikuja kwenye album launching vitu kama hivyo. Una ujumbe gani leo pengine kwa wale ambao wana check for the first time wanajua kwamba alihudhuria kwenye album?
Unajua hizi kazi zenye tunafanya waga sana sana tunahitaji maombi ya wazazi.
Kweli.
So mimi ujio wake kiukweli nilifurahi sana, na pia yeye alinipa nguvu. Unajua niliperform ngoma 17. Imagine ngoma 17 ambazo wasanii wengi sana ni ngumu kuperform ngoma 17 kuanzia mwanzo mpaka mwisho mfululizo bila kupumua, lakini mimi alinipa, nilijikuta nina confidence nyingine, nina pumzi nyingine yenye sikuelewa imetoka wapi. Huwezi amini niliimba ngoma 17 zote mpaka bosi wangu mwenyewe alinishangaa.
Unyama sana.
Na nikatoka hapo nikiwa bado nina pumzi. Yeah. So pia naweza sema ilikuwa ni mchango wake kwa sababu nilipomuona nilipata nguvu nyingi. Walai.
Sawa bana, nena vanga. Sasa huyu dadako ni?
Huyu hapa dadangu, njoo hapa wewe.
Njoo basi usalimie hata mashabiki kwa leo na ndugu Njoo tukujua hata jina bana.
Huyu. Ndugu zangu.
Njoo basi.
Unaona kutoka mimi? Kutoka mimi kuja huyu.
Kuja huyu hapa. Si Zawadi, mambo?
Yuaitwa Zawadi.
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Leo unajua kuimba? Kidogo nisikie Echo. Ndio mdogo wake.
Najua kidogo eh.
Unaweza tuimbie?
Mwambie imbe nyimbo yangu.
Imba nyimbo zake. Imba nyimbo yake yoyote tu.
Hapo sasa kumchome.
Verse yoyote.
Hapo sasa ndo kwa kumchoma.
Verse yake yoyote tu ile unajua.
Yes, dadangu aimbe sasa nyimbo moja.
Imba yoyote basi.
Mi najua Jeuri lakini sijui yote vizuri, alafu najua nyimbo nyingine ya kitambo alikuwa akiimba.
Ya Kitambo. Hizi sasa hivi uzijue.
Sijazijua, sijazishika vizuri.
Oh, hujazishika, lakini unazijua.
Uko vizuri, ana tabia nzuri, aishi vizuri na watu. Hana maneno na mtu.
Sure. Sawa. Kwa ndo ndugu yako peke yake?
Watatu.
Oh, moja kwa.
Na wote ni mademu. Kutoka mimi kuja huyu, pata huyu.
Wewe ndo first.
Alafu kuna Blandina.
Okay. Wewe ndo boys peke yake.
Ni mimi tu unaniona.
Sawa bana. Mzee hakuja kwenye album.
Ndio huyo hapo sasa muulize, lakini mimi mwenyewe najua kuwa alikuwa kwenye pirika pirika zake.
Ilikuwaje?
Mimi habari nilikuwa nao lakini sikuwahi kufika kulingana na mishemishe zangu, sio? So kitu kama hiyo kumwacha mama akaenda peke yake.
Okay.
Na najua atafanya maneno huko.
Aliwakilisha vizuri kabisa.
Manake yeye mwenyewe pia ni mtu yuko sawa.
Wewe mambo na mziki noti is noti.
Ya, mimi kidogo mimi mambo na mpira mpira hivi. Lakini pia ni shabiki wangu vile vile, maana ni mtoto wangu. Lazima nimpe support pia.
Sure.
Kumsupport nini? Lazima hiyo kitu lazima iweko. Siwezi kuwa tu mimi shabiki wa mpira basi mtoto wangu ni mwanamuziki nikakosa kumsupport, lazima nimpe support yangu, sio? Ndio ajue kuwa baba naye pia tuko pamoja. Kitu kama hiyo.
Unamsupport kwa njia gani pengine?
Nyimbo zake tu mimi zinanifurahisha.
Sikiliza ile.
Ushaona bwana? Hizo ndio kitu nafurahia mimi.
Na chengine pia ni labda nimjibie. Chenye ananisupport nacho pia huwaga ni kunishauri, ushauri mzuri pia.
Okay.
Wa kuwa pia huko nje nitakavyoenda, kwa sababu anajua kabisa kuwa nitakutana na vitu vingi. So nione vile nitaishi na watu ili niweze kufaidika. So ushauri wake tayari huwaga ni support kubwa sana kwangu. Yeah.
Sawa. Unaona utofauti gani pengine wa kitambo akianza mziki na sasa hivi? Unajua mtu akianza sana sana kwenye familia zetu za Kiafrika huwa mtu haamini sana mpaka kidogo aone mwangaza fulani. Unaona utofauti gani so far?
Kwa sasa hii naona mambo yanaenda kuwa mazuri. Sioni kwamba kuna shida, manake hapo mwanzo ulikuwa tukiona kama utani, lakini sasa hivi tunaona kama inakuwa kweli.
Sawa bana.
Yale malengo na matarajio tunayaona. Yani kaona kama yako karibu. Yako mbali zaidi.
Sure.
Ushaona? Hiyo ndio naweza kusema mimi.
So sasa hivi tu maneno mawili matatu kwa ajili ya mziki wake. Alafu kidogo tu kuache. Maneno mawili ya ushauri, mawili matatu kwa ajili ya mziki wake sasa hivi.
Mimi ningetoa ushauri wangu kuwa aendelee kuwa na tutasema nini?
Bidii hivyo.
Bidii, ushaona kitu kama hiyo? Awe na bidii zaidi yani. Azidi kutoka, kujituma pale kwa upande wa muziki, sio?
Kujituma pale.
Ndio sasa ndio afike kile kiwango ambacho mwenyewe lile lengo ambalo mwenyewe alikuwa amelipanga likamilike. Ushaona? Maanake mtu akifanya jambo lazima awe na lengo.
Ni kweli.
So naona lengo lake linaenda kukamilika kulingana na bidii yake. Ushaona?
Sawa bana. Sasa Echo, before utuambie unajisikiaje kuona kwamba wazazi wako wanakusupport kimziki. Unajua sana sana wazazi wengi ni watu ambao wanasema ule mziki bana ni kitu ambacho si kizuri kwenye jamii. So before endelee kuzungumza hivyo, nani? Nuru, kachukue keki kwa gari, nadhani keki tutaikatia hapa kidogo. Leo tuikate hapa na familia kina Echo. Leo ni siku yangu bana, birthday au sio? Tunaikata hapa tule keki na wazazi. Ama ni jambo baya?
Alafu mwagee maji.
Bana, tumwagie maji ya baraka bana. Umempa funguo gari, sije kakimbia. Haya. Tukate keki sio bana. Una yapi ya kuzungumza kuona kwamba wazazi wako, familia wanakusupport kimziki?
Mimi kiukweli na furaha sana. Alafu chengine pia ni washukuru kwa sababu najua wazazi wengi sana huwaga wanachukulia labda mziki ni kitu cha kupotosha mtu, but mziki ni biashara.
Ni kweli. Ni kweli.
Ushaona? Alafu Mungu mpaka akakupa hicho kitu ana kusudio lake.
Ni kweli.
Huwezi jua, labda kuna vitu vingine unaweza ukafanya vyote na ukaa havitafanikiwa, lakini chenye ambacho amekupa hicho ndo ambacho kinafaa ufanikiwe nacho.
Ni kweli.
So chenye ambacho nitashauri pia wazazi wengine ni kuwa akionaga mtoto wake ana talent na anajua hiki ni kitu chenye ambacho kina faida, Niampe tu ushauri wa kuwa hiki kina madhara fulani, ushaona? Hiki kitu ambacho naenda kukifanya kina madhara haya na haya na haya. So mtoto wangu utakapoingia kwenye hiki, jiepushe na hiki na hiki na hiki. Lakini amwachilie afanye, kwa sababu hicho ndo inaweza kuwa ndo yani tuseme ndo utajiri wake. Yeah. So mimi nafurahi sana kwa kuniruhusu. Yeah, na ndo maana yake mpaka niko hapa. Na hapa unaponiona nikifanikiwa, sitaki kuongea sana, lakini nitafanya kitu kikubwa sana.
Oneshe basi majirani zake kina Echo pale bana. Iane. Basi mje hapa kidogo mtuambie mnamjuaje pia Echo, majirani zake pale.
Mimi.
Wewe sasa. Au sio Echo bana? Bana. Wewe sasa ama wazungumze. Mbona mtaki, mbona mwamtoroka sasa?
Ngoja nijaribu.
Uko poa?
Niko poa.
Jina lako nani?
Naitwa Tina.
Tina. Mjuaje Echo?
We, huyo Echo huyo. Ah, hiyo hit mbaya. Achana naye huyo. Achana naye. Ah, huyo achana naye. We, huyo.
Ngoma gani zake wazipenda?
We, hizo ngoma zake zenye waimba. Moto moto. Yaani ukisikia mwenye wajua mtindo ndio.
Gani ambazo wazijua?
Asa mimi sizijui vizuri, najua tu kusikiza mimi.
Kusikiza tu hivyo.
Jeuri hizo za sawa hizo nazijua hizo.
Jeuri ndo zenu sio ndo maana.
We, nakwambia, asikwambie mtu. We.
Kwa hivyo wewe ni jirani yake ama? Where you stay? There.
Hapa tu. Hapa juu.
Oh. Basi msalimie. Za kwa hujasalimiana naye tokea mwaka juzi.
Ah, nisalimie jamani.
Ajabu bana.
Ah, Ndecho. Ndecho.
Ah, wewe zomi.
Ndecho.
Hebu mshauri neno moja. Unaona anafeli wapi kwenye mziki wake, akirekebisha atakuwa sawa. Unaona anafeli wapi?
Ah, huyu yuko sawa tu, naendelee hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yuko sawa.
Unasikia? Yaani huyo haoni baya.
Kwa msapoti mwanangu.
Eh? Njoni basi. Unaitwa nani?
Naitwa Hawa.
Hawa. You from?
Form Form 4.
Uko form ngapi? Oh, you are finishing.
Yes.
Wamjuaje jirani ama pengine unahusiana naye?
Ni tuko majirani yani.
Oh. Wamjuaje kimziki, unamkubali kwa asilimia ngapi?
100%.
Tajie ngoma zake ambazo unazijua kwa majina. Kwa leo hapa kuna mtu anaondoka na zawadi leo.
Zawadi yenye ambayo ulikuwa umeweka ndugu yangu, nilikwambia kuna mtu mwenye atapata.
Hakuna.
Nilikwambia hivyo.
Mtaje ngoma zake.
Oh, by the way, dadangu mdogo ndo huyo.
Oh, you are the final one.
Mwanao.
Akili haitu hivyo eh. Baba mkwe aitwaje?
Jeuri.
Jeuri. Sasa naona ngoma Jeuri nimeona watu wengi wanaijua sana. Watu wanapenda Jeuri sana Mombasa.
Sasa hiki ndo kile kidogo hiki.
Waitwa nani?
Rema.
Rehema. Uko poa? Uko form ngapi ama class ngapi?
Kwa class 6.
6.
Class 5.
Class 5. Okay. Sawa. Tukate keki bana, au sio bana?
Ndio.
Hapo ndio tulikuwa tunasubiri. Utashika maiki.
Nataka nishike nani? Sawa.
Lete kiti.
Ah, big boy kwani uko wapi big boy?
Leta kiti hiyo.
Big boy. Ah, big boy ongea.
Pole.
Sorry, sorry. Amani uko wapi?
Na unajua alianguka pale mara mbili.
Ameondoka.
Sasa sijui
Alikuwa anaongea naye?
Yuko hapo barabarani.
Sisi mngeompigia hivi.
Mimi sikuwa na
Kwa gari.
nani?
Yuko ndani ya gari.
hajafika lakini
Ameingia kwa gari.
anasema
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Captain. Happy birthday to you. And how old are you now?
94.
Mama, how old are you now? Happy birthday, dear Captain.
Sawa.
Happy birthday to you. Twendeni. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Nani anaanza kupewa keki? Wewe ndio MC.
Hatujui sisi. Hatujui si.
Echo mlishe nyota.
Au sio?
Nianze kumlisha.
Birthday boy.
Oh, so birthday boy ndo anaanza kulishwa. Sawa.
Happy birthday.
Au lazima apate ndogo kwanza.
Atipate ndogo. Mwanangu anionea.
Wewe waga keki waga ni wenye wamehudhuria.
Sawa. Si ndio?
Sasa shika. Fungua mdomo.
Kameramani, popote ulipo tunakusubiri.
Alisho nyingine kwanza.
Umemwona?
Hapo hapo.
Oh, sawa.
Hii keki ikoje? Mbona iko
Ilikuwa kwa free.
Moja atosha. Ilikuwa kwa friji.
ndio maana inamenyeka menyeka hivi.
Tumeinunua asubuhi.
Ilikuwa kwa friji kwa sababu
Ndio maana.
Wow. Ah, lishwe mama.
Haya.
mimi nalisha. Ama
Sasa wewe birthday boy ndio unalisha watu.
acha anze. Mwambie aje. Ati? Mcontrol basi.
Kwa hii sahani.
Hii anajua password. Acha nimkatie mama kubwa. Mama amefanya mambo makubwa sana. Tuletea yeye kwa si mchezo ujue. It's not cutting. Uliweka kwenye friji baba.
Inamenyeka.
Alafu tangu asubuhi ilikuwa on hiyo fridge.
Nimewambia mzime friji, hamjasikia.
Anasema nikatie yangu.
Mbugani Echo.
Tuko hapa kwa sababu ya birthday. Na birthday boy mwenyewe keki sijui ameilaza wapi mpaka sasa hivi keki yenyewe imelowana. Ukijaribu kuikata inakatika vipisi pisi vingi.
Shika
Sawa kata.
We ndugu yangu, hii keki vipi?
Sawa, acha tumpe mama. Haya mada hiyo. Kameramani. Kameramani, kubwa hii. Si ndio?
Haya, mpe keki yale.
mpe na hii.
Mpe wewe we.
Unyama ni mwingi sana. Acha nimpe na nani hapa. Wewe chukua keki wewe, msanii wewe. Third Eye album. Unajua album yangu? Eti album yangu. Ya Echo. Who's next?
Nenda kwa Nuru.
Kwa Nuru. Shit.
Bado role. Cameraman.
Ah, ngoja sasa njoo hapa, njoo hapa.
Una yeye anataka kuingia hapo. Oh, ingia.
She's Captain Nyota TV is number 1.
Una squad?
Haya, nani? Hivyo sasa. Hapo tuko na msanii hapa pia. Colin Boy.
Mbona mpaka dogo?
Ah, it's not much. Haya, tusemaje Nuru? Tufanyaje?
Mpatia mama mtoto wa
Achana tu naye.
Sawa. Big boy hapa, huyu ala keki huyu. Yuko wapi nani? Chifu yani ndugu zake na Echo wako wapi?
Ndani ya keki.
Haya. This is the other one is the smally. The other cameraman ali keki huyu. Wala keki huyu. Ian. Cameraman. Nini kolo? Ah, acha ashike na mkono.
Wapo wapo wapo. Wapo wapo wapo. Kuna watu na mijitu. Wapo wapo wapo. Wapo wapo wapo. Nawapenda sana.
Favorite song kwa ile nini inaitwaje ile album? Kwa album. Basi wapigie mapepo, wanahitaji mapepo.
Minajiona mwenzenu kama hizi breki zinakata najiona mwenzenu kama nina jini magata najisikia ning'owe mabati nyumba ibaki wazi nilale nikisimama nawaza bosa nifute kazi nimvunjie nazi atembee uchi mchana na nyumba nihonge ninunue gari nikagonge sijui niuze makonge au mimi mwenyewe nijiroge nawaza nimtongoze mama mkwe pande gorofa nijirushe au bahari nikajitupe sijui nisimame niinuke najisikia nkasirike najisikia nicheke najisikia ni jisikia ni najisikia nkasirike najisikia nicheke najisikia ni a. Jamaa mwenzenu na mapepo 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 mwenzenu na mapepo mapepo imba mapepo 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 mwenzenu na mapepo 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 eti wapo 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 Wapo, wapo, wapo.
Hiyo pati pia mjui mapepo.
Kuna watu na mijitu. Wapo, wapo, wapo.
Unyama ni huo Echo. Bwana, neno moja kwa mashabiki zako tukimalizia. Unajua kuna albamu mpya pia wangetaka kujua. Kuna watu pengine still bado hawajui kwamba umeiachia free ile album sasa hivi kwa YouTube, hawajui, lakini pia mipango ya kupush album vitu kama hivyo, lakini pia ujumbe kwa mashabiki wote.
Ujumbe ni kuwa mimi nawapenda sana. Na ndio maana yake sijawahi kuzingua katika utunzi wangu, katika ngoma zangu sijawahi kuzingua. Na kwa wale ambao hawajui, nishaachia album inaitwa Third Eye, iko katika platform zote. Iko YouTube, Spotify, Boomplay, Audiomack, kila mahali. Anaweza enda pale akajisikilizia yeye mwenyewe, alafu atanambia album bora ni gani katika album zote zenye zimetoka.
Okay.
Kabisa.
Sawa bana.
Yeah.
Echo 254 leo tumekuwa naye kutokea mtaani huko mpaka tukaja mpaka nyumbani, tumeona babake na Echo, mamake na Echo, ndugu zake, vitu kama hivyo. Unyama ni mwingi sana, yuwapendwa sana huko mpaka na majirani. Tatizo tu hajatuonyesha girlfriend wa kwake wa zama hizo. Yuko wapi hapa tuambie? Zungusha kamera hapo.
Kama hajajitokeza muacheni.
Hebu njoo hapa. Oya, tu sign out mzee.
Sawa, hamna shida.
Faragha na mama. Faragha na mama. Faragha na mama.